Akizungumza baada ya kukabidhi misaada hiyo kama shughuli mojawapo ya maadhimisho ya wiki ya wanawake duniani, mwenyekiti wa kamati ya wanawake TUGHE mkoa wa Shinyanga Bi Esperantia Misalaba anasema.
Tumetoa zawadi kwa akina mama, mashuka pamoja na sabuni. Tumeona mahitaji ya wale wakina mama kusudi kupunguza matatizo kwa watoto wachanga baada ya kujifungua, wanahitaji joto. Kwa hiyo tukaona ni vyema tuwape mashuka yale kuweza kupunguza vifo vya mama na mtoto. Kituo cha pili tumeenda magereza. Tukaona kwa sababu ni wiki ya matendo ya huruma, tukaona magereza sisi kama wakina mama tumewiwa sana. Kwa hiyo magerezani kule tukaenda kuwaona wakina mama wenzetu, tumewakuta kuna watoto wa mama wanaishi na watoto, kuna mama waliozalia gerezani. Lakini
Baadhi ya wanawake waliokutwa wodini na kupokea misaada hiyo wameonyesha faraja yao, huku mkurugenzi msaidizi wa kituo cha watoto yatima cha Kahama Peace Orphanage Center akishukuru na kupokea matendo ya huruma kwa watoto.
Namshukuru Mungu kwa siku ya leo ambapo mmekuja kututembelea na kutuona sisi wagonjwa. Mungu awabariki kwa kazi zenu. Asanteni, siwezi kuongea sana.
Kwa pamoja watoto wapo 54, wengi wao wapo boarding, wanasoma boarding. Na ningependa kuwashukuru chama cha wafanyakazi TUGHE kwa kufika hapa, na tunashukuru sana kwa kutusaidia kwa sasa hizi bima.
Kwa upande wake mkuu wa gereza la Kahama SSP Hamza Abdalla, baada ya kupokea misaada na mahitaji ya kibinadamu kwa ajili ya wafungwa, akawa na haya ya kusema.
Tunaombea kila la heri katika wiki hii ambayo mnaadhimisha hiyo tarehe 8. Tuko pamoja nanyi na tunashukuru kwa kuwajali waliopo humu. Au ndani wengine ndugu zao wako mbali, hivi vitu kuvipata napo ni shida, na vipi mpaka sisi wenyewe tujipige pige ili wavipate. Lakini tunawashukuru kwa kujali na kuona kwao nao ni sehemu ya sisi, ni binadamu kama sisi, na wanahitaji mahitaji muhimu kama mlivyofanya leo. Sina mengi, nawashukuruni wote sana.